Kwetu kuliko huu. Hivyo Esperance atacheza kama alivyocheza Mtibwa? Ni kitu hakiwezekani. Na mechi ndio kuanzia away. Na hiyo michezo miwili ya away ndio itakuwa lazima tupate alama tatu hata mchezo mmoja, ili tuje tupate alama sita michezo miwili, itupe nafasi ya kwenda robo finali. Na huo uwezo upo kama viongozi watakuwa pamoja kwa kipindi hiki, kuwaleta wale watu wenye ushawishi pamoja, mimi naamini tunatoboa. Kwa hiyo ombi langu ni hilo.
Fujo ni nyingi upande wa pili kwa Young Africans, utulivu ni mzuri sana. Inawapa taswira gani?
Utulivu wao unaonekana kwa kipindi hiki, lakini ndani ya mwezi huu unaokuja na wao utulivu utaondoka. Eh? Mimi nipo hapa. Sio ameshamsajili nani huyo? Bwana mdogo kutoka Uganda, Allan Okello. Huyo Allan Okello hataweza kuwavusha kwenda hatua inayofuata. Wao wataendelea kupiga mark time na wao watabaki nyumbani. Kama Simba msimu huu atashindwa kutetea kwenda hatua robo finali, hakuna timu Tanzania itatoboa kwenda robo finali. Mimi nipo hapa.
Kwa hiyo Simba ni kama kioo.
Simba ni dili, hata wale hiyo wamemsajili Allan Okello, Simba ndio walimlika, ndio wakamfuata. Yaani wao wasajili mchezaji mpaka Simba ataje kwamba anamtaka, ndio wao mfuate.
Nataka 10%
Ya nini? Haya ni maneno tu. Mimi siwezi kutoa official kwa sababu sijasikia kiongozi yote akisema kwamba yeye anataka 10%. Hayo ni maneno. Ninachokijua mimi, upande wa Dewji, upande wetu sisi viongozi wa wanachama, washikamane kwa kipindi hiki. Wawite watu wenye ushawishi wa hii Simba. Kuna waraka unatembea huko, wahakikishe kwamba tunaisapoti timu yetu kwa jasho na damu kwenye hii michezo miwili. Huku ndo kwenye maisha yetu. Hili naamini wao wameliona hapa. Hata wao pale kwamba hawakulizika, wamekaa pale unawaona hata wao wamenyong'onyea. Hakuna kiongozi kalizika pale na matokeo haya, kwa sababu maneno ni mengi, wanatukanwa kila siku kwenye mitandao. Wanazima vipi hivi? Lazima timu ishinde, ndio haya maneno yatapotea. Timu ikishinda, hakuna mtu analalamikia viongozi. Sawa, hakuna mtu atamlalamikia mchezaji wala kocha. Kwa hiyo ninachokiamini binafsi, watengeneze mazingira sahihi katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba wachezaji wanarudisha morali yao. Morali ya wachezaji imepotea sana. Sana.
Mbona Mangungu kasema wako pamoja, hakuna sehemu ambayo wao wanakwaruzana?
Asili ya mtungi haijuae kata, hawezi kujua mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, viongozi wanatambua nini kinaendelea Simba, washikamane kwa kipindi hiki, wahakikishe wanaikomboa Simba kwa wakati huu na kwenda kwenye mashindano ya kimataifa tukiwa kifua mbele. Lakini kama tutaenda hivi, mimi naamini kila mwana Simba anaweza akaficha uso wake. Sasa tusifike huko, naamini wao wameshaona shida iko wapi. Basi tushikamane, tuwe pamoja kwa kipindi hiki kuhakikisha tunainusuru klabu. Tusiposhikamana maana klabu hatuwezi kuinusuru. Mimi ninachokiomba kwamba viongozi upande wa bodi wa wakurugenzi ya Simba, upande wa Mohamed Dewji, sababu huko hakujatoka kuzungumza chochote. Sawa, huko hakujatoka kuzungumza chochote, pamoja walishatamkiana maneno tofauti tofauti. Huu ni muda wa kusimama na kuzungumza uhalisia. Jamani wana Simba, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na hawezi wakasimama tu kwenye media wakazungumza, haitotosha. Wawaite watu wanaonekana kwamba hawa wana nguvu kwenye Simba. Simba inakomboka hii. Mimi sikufichi, Simba inakomboka hii. Wana shida ndogo. Wachezaji waliocheza michezo minne iliyopita, sio wachezaji hao waliocheza leo. Kuna shida kubwa ipo. Kwa hiyo hii shida tuwezi kuitatua bila kushikamana. Kwa hiyo naamini ule wakati viongozi ni waombe tushikamane. Kama tutashikamana kweli, mimi naamini tutafika nchi ya ahadi. Asante sana.